Maarufu kwa jina la DuduBaya. Huyu mwandishi anaitwa Godfrey Tumaini William, kwa jina maarufu DuduBaya au Konki. Huyu ni mwanamuziki wa hiki kizazi kipya. Jana kwenye mitandao ilisomeka kwamba kuna lugha ambazo anazitoa kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusu kifo cha ndugu Ruge, akizungumza mambo ambayo yanaonyesha kama kugusa hisia fulani. Kwa hiyo tulimtafuta DuduBaya, tukamkamata jana usiku, na baada ya kumkamata tumehojiana naye, lakini yale aliyoyazungumza nisingependa kuyasema hadharani, kwa sababu mbali na kwamba mengine yamo kwenye mitandao, lakini atakayeyaona kwenye mitandao yeye aendelee na mtandao, lakini sisi yale mahojiano ambayo tumeyaandika kwenye maelezo nisingependa kuyazungumza kwa sababu bado tunaendelea na uchunguzi.
Okay.
Tunaye kweli, na tukimaliza uchunguzi wetu tutajua anasimama kuvunja sheria ipi. Kama hakuna sheria itakayokuwa imevunjwa, basi ataachiwa huru. Kama amevunja sheria, atachukuliwa hatua za kisheria kwa yale ambayo atakuwa amekiuka kwa mujibu wa sheria. Hivyo tunaye kwa sasa, tumempata jana, tunaendelea naye na mahojiano. Tukimaliza mahojiano ndio tutajua hatima, kumwandalia mashtaka, kumpeleka mahakamani au kumwachia huru au kumwacha kwa dhamana wakati tunaendelea na upelelezi wetu. Hayo ndio kwa kifupi.
Naam, lakini kamanda, sio mara yake ya kwanza kufanya hivi. Imekuwa akifanya hivyo mara kadhaa. Hii nafikiri ilikuwa ni mara nyingine tena. Mara hii ndo amekamatwa. Kipindi cha nyuma aliwahi kukamatwa pia.
Hayo unayoniambia ni mageni kwangu, sina habari nayo na nalolijua ni hili. Hayo mengine sina taarifa nayo. Kwa leo sitaweza kuzungumzia jambo ambalo sina taarifa nalo. Si swala la hatufanyi kazi kwa maagizo tu, lakini pia ni pale tunapoona kwamba kuna sheria gani imevunjwa, hata kama mlalamikaji hatakuwa amejitokeza. Mlalamikaji ni jamhuri. Yule anayetendewa au anayehisi ametendewa, yule ni shahidi tu kwenye mambo ya sheria. Yule ni shahidi, lakini mlalamikaji ni jamhuri kwa sababu jamhuri ndio iliyotunga sheria zisivunjwe. Sasa sheria zikivunjwa, jamhuri ndio ambayo inalalamika, tuite ndio mlalamikaji jamhuri. Kwa hiyo yule anayekuwa amefanyiwa tendo ambalo ni kinyume na sheria, yule tunamuita shahidi. Kwa hiyo sisi tunachunguza kutokana na kile ambacho kimeibuka, kama ambavyo mmesema maelekezo yametoka, yameonekana, lakini mbali na hivyo, na sisi pia tuna wajibu wa kufanya upelelezi kwa mambo ambayo tunafikiri kwamba sheria imekiukwa, na kama haijakiukwa ni kufuatia matokeo ya upelelezi ndio yatakayotuongoza kutoa maamuzi ya kwamba ni hatua gani dhidi ya anayelalamikiwa zichukuliwe. Yule anayefanyiwa asichelee, yeye afike kituo cha polisi, atoe malalamiko yake. Yakipokelewa, yatapokelewa malalamiko, ni obvious, yatapokelewa, yatafanyiwa uchunguzi. Yakifanyiwa uchunguzi, uchunguzi utakapobaini kwamba kuna ukiukwaji wa sheria, basi hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi ya aliyekiuka na sio vingine.